Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Allah tabaraka wa taala ametujalia leo ni siku ambayo muadabu sana, mujarabu sana, na hii darsa ni muhimu kuliko darsa zote ambazo tumekwisha kuzitoa. Ni darsa ambayo inahitaji mazingatio na utulivu mkubwa, lakini pia ni darsa ambayo inatakiwa ishee sana kwa watu wengi ili wapate kujifunza, wapate kujua na wapate kujinusuru. Na kwa nini tunazileta darsa hizi? Hasa darsa ngumu kama hii ninayotaka kuileta leo, tunaileta kwa ajili watu wakijifunza wapate kutanabahi katika baadhi ya mambo. Leo tutazungumzia sihiri, uchawi. Hatutauelezea asilia yake kama vile Allah tabaraka wa taala anavyosema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji wama hum bidharrina min ahadin illa biidhnillah. Hatutaelezea kwa kuifasiri aya hii kwa sababu darasa hili ni refu. Tunazama tipiko sasa katika masuala mazima ya uchawi. Kabla ya kuzama katika masuala mazima ya arruya, ndoto zinazosababishwa na uchawi, zinazosababishwa na majini, aina 660 za uchawi au aina 410 za aina 660 za mashaitani na aina 410 zinazohusiana na kutokana na uchawi. Lakini pia vile vile hatujafikia katika mazingira ya kumwelezea Ibilisi. Ibilisi ni nani? Nguvu yake, power yake. Je, kusema tu audhu billahi minashaitani rajim inatosha au kuna mambo ya ziada unatakiwa uyaweke ndani yake? Uchawi. Kabla ya kwenda uchawi, juu ya kwenda kumtazama bwana mmoja ambaye asili yake anaitwa Hayati Ibn Zulza katika nchi ya Babeli huko, wala kumtazama baina ya kisa chake yeye na Jibril alayhi salam na kupanda kwake mbinguni na kukatwa karatasi iliyotelemkwa na kuokotwa na bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la Kisisina ambaye alikuwa ni mchunga mbuzi na baadaye kuwa maarufu na kujulikana katika ulimwengu kuwa ni bingwa wa kichawi. Na huyu Kisisina ndo aliugawa ule uchawi wa aina 410 na aina 410 zikagawanyika mpaka kupatikana kabila fulani na uchawi wao, kabila fulani na uchawi wao, na namna ya kutegua matego haya ya uchawi. Leo nakupeleka katika ardhi ya Kigoma typical, twende tukauone uchawi wa maeneo hayo, bara hili la Afrika mpaka kufika Kongo huko na maeneo mengine katika ardhi ya Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti. Siku moja nilifanya mkutano mkubwa nikiwa mimi na jamaa zangu na ndugu zangu. Nafikiri mnaona kuna baadhi ya klipu tunazitoa hapo ambazo tunakuwa tunazungumzia namna ambavyo watu wanatakiwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa siku moja katika masiku katika mkutano huo tuliandaa mkutano katika ardhi moja panaitwa Kigoma, sehemu moja panaitwa Chakabwimba. Pale Chakabwimba kipindi hicho kulikuwa hakuna umeme wala nyumba ya udongo wala nyumba ya broko. Kutoka pale Mahembe kumlazi tulifanya muhadhara sehemu moja panaitwa Mahembe. Kutoka Mahembe kwenda kijiji kinachofuata kinachoitwa Chakabwimba ni kama kilomita 10 kama sio 5, ambapo ni vijiji ambavyo ni vipo karibu, lakini vijiji vinavyosifika katika masuala mazima ya sihiri na uchawi ndani yake. Ndani ya visa hivi tutavielezea hivi vijiji viwili ni jinsi gani vituko vyake, dhiki zake na tabu zake. Na naleta hii historia, naleta hii mada ili watu wawe na tahadhari. Khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu, usipuuze jambo likiwa halijakukuta. Likikukuta utahangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, utashindwa namna ya kujinusuru. Kinga ni muhimu sana, lakini hizi dawa ni ahamu mujarabu sana. Na dawa hii ya kunywa ambayo hii haipatani na aina ya uchawi. Kunywa dawa hii kama ulishawahi kuota unakula chakula cha usiku, vitatoka kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kunywa dawa hii kama huwa unahisi unakandamizwa na jinamizi, Kunywa dawa hii kama vile ambavyo mtu huwa ada yake inakuwa ni ya matatizo. Mtu anaweza kukaa miezi mitatu minne hajaingia katika ada hii, ada yake. Ada nasema ni ile utaratibu wa kupokea mshahara kina mama kila mwisho wa mwezi. Kunywa dawa hii kama we ni mtu ambaye unashiriki tendo la ndoa na watu unaoheshimiana nao, baba zako, mama zako na vitu mfano wa hivyo, tumia dawa hii. Tumia dawa hii kama we ni mtu ambaye mambo yako hayaendi, mambo yanaharibika, kokote uliko tutakufikishia dawa hii. Baada ya kutumia dawa ya kwanza, hii ni dawa ambayo asili yake ni kuosha nyota au kuleta kimvuli. Na tunapozungumzia nyota ni kimvuli, tutakuja mbele ya darasa letu tutazungumzia kimvuli ni kitu gani. Hii dawa unaigawa mara mbili. Nusu ya kwanza unatia katika sufuria lako la kilo 3 mpaka la 4, unatia maji, unatia dawa, unafunika, unatenga jikoni, inachemka kama ugali, alafu unajifukiza, mwili unafuka jasho, mwili unatoka jasho, kisha unakaa unakwenda kukoga. Lakini inayobaki unatumia kukoga kwa manajiri ya kwamba itie nuru, mvuto, mambo yake yaweze kwenda. Na dawa hii mara nyingi usikoge jua kali, ni asubuhi na jioni kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na nitakuelezeni kwa nini asubuhi na jioni. Lakini dawa hii pia insha Allah unaitumia kwa ajili ya kupaka, kwa ajili ya kukinga ule uchawi wa kharijia, uchawi wa nje ambao unakwenda unakupiga, alafu unatoka unaendelea na maisha yako, unaona kuna hali mara inabadilika, kuna hali mambo inazidi kuwa mabaya. Tumia dawa hii kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Utatupigia na utatupataje kokote uliko. Kama umefika katika ardhi ya Dar es Salaam, chukua usafiri, fika Kigamboni kwa njia zote utakazopita. Umepitia feli au umepitia darajani, kuna kituo kinaitwa Mnadani. Kama umepitia darajani. Kama umepitia feri, ukishavuka kuna pacha mbili, moja kushoto moja kulia, ifate ya kulia. Mbele utakutana na sheri, sheri mbele ya sheri utakutana kuna bajaji, uliza bajaji zinazokwenda Kibada. Baada ya kupata bajaji zinazokwenda Kibada, na wewe uliofika Mnadani, vuka upande wa kushoto, ulizia bajaji zinazokwenda Kibada. Njoo na hiyo bajaji, mwambie mwenye bajaji akushushe njia panda ya Kisota. Ukishashuka njia panda ya Kisota, wale bodaboda utakaowakuta pale waambie nipelekeni kwa shekhe, basi wao watakuweka katika bajaji kwa gharama, kwa bodaboda watakuleta mpaka hapa kwangu. Utafika kama utakuwa simu zikipiga labda zinakuwa tafrani, unajua simu ni nyingi, au unaweza ukaulizia E4, au unaweza ukaulizia Kisota Village. Ukishafika Kisota Village basi umefika hapa, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utakuwa umepata huduma. Lakini hizo namba zinazopita hapo, alama kujumlisha 255 658 914 771, au hiyo namba nyingine alama ya kujumlisha 255 740 45 80 54. Piga namba hizo na zinapatikana WhatsApp kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa wale mlioko katika Dar es Salaam, mtujitahidi inshallah tuje kwa wingi tukutane ana kwa ana, na inshallah Mungu akipenda tutakutajieni sasa tarehe maalumu kwa ajili ya dua, tutakusanyika watu wote, na siku hiyo kuna kijizawadi nitakitoa inshallah kwa watu watakaohudhuria, lakini nitaelekeza njoo chukue dawa hizi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa itapatikana. Tumefanya mkutano katika ardhi ya Mahembe na kuelezea tipiko ya uchawi. Nikasimama siku hiyo mimi nikatoa darsa juu ya faida ya mzazi, yani mzazi haki zake kwa watoto na haki za watoto kwa mzazi. Nikaelezea kisa kimoja cha bwana mmoja alikuwa anataka kutokwa roho. Yule bwana alivyokuwa anataka kutokwa roho, akawaagiza watoto wake wote waje. Walioko Marekani wakashuka, walioko mikoani wakaja, wakamzunguka baba yao yupo kitandani hospitali, washamrudisha nyumbani. Mzee kalala hawezi kuinuka hali, lakini Mungu amemjalia kauli. Kisha yule mzee baada ya kuwa watoto wake wamekusanyika, wamezunguka kitanda, familia wamekaa, yule mzee akaanza kuwauliza watoto wake, ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, ya abunai ala ta'lamuna ana 'allamtukum, ya abunai ala ta'lamuna ana rabbaitukum, man alladhi bana albuyut Waman alladhi ishtara sayarat hal fikum an yamudda ilayya walau bisa hatta yazida Allah li fi umri. Wakati mzee anasema maneno hayo, machozi yanamtoka, anajiona yeye mwisho na ulimwengu vimekaribia. Wadhanna annahu alfiraq, wadhanna annahu alfiraq. Mzee yule anajua sasa nakufa, sina jingine tena. Anauliza watoto wake maswali hayo, ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, enyi wanangu hamjui mimi baba yenu nakupendeni. Watoto wakasema naam, unatupenda. Akauliza, ya abunai ala ta'lamuna ana rabbaitukum, hamjui kwamba mimi ndo nimekuleeni? Watoto wakasema baba umetulea. Ya abunai ala ta'lamuna ana allamtukum, hamjui mimi ndo nimetoa fedha zenu nyinyi mkasoma. We ni profesa, we ni daktari, we ni mwalimu, we ni mkulima, we ni nani, mimi si ndo nimekusomesha? Wasema naam baba, wewe ndio umetusomesha. Man alladhi ishtara sayarat wa man alladhi bana albuyut, nani amenunua kipando ambacho mlichokuwa mkifanyia kabla hamjawa na kazi zenu, mkifanya baadhi ya shughuli zenu, mnapanda hiyo gari iliyokuwa hapa nje, kama ni gari, kama ni pikipiki, kama ni beskeli, mradi inarahisisha mambo ya pale nyumbani. Anawauliza ni nani? Wanasema ni wewe baba. Nani kajenga nyumba hii ambayo imekustirini mpaka mkatoka hapa kwenda? Wanasema ni wewe baba. Anasema hal fikum ayyamudda ilayya walau bisa, ni nani ambaye anaweza kaniongezea kwa kumuomba Allah, Allah akatengua lisaa lake au siku yake moja au mwezi wake mmoja au mwaka wake, katika miaka, miezi, siku na saa ambayo inampasa yeye aishi duniani, anitengulie siku moja, Allah aniongezee usiku wa leo mpaka kesho ndo anichukue. Kama ni mwezi mmoja, basi badala kunichukua mwezi huu, basi mwezi ujao. Kama ni mwaka, basi mwaka huu Mungu asinichukue, anichukue mwaka ujao. Nani katika nyinyi kwa neema nilizokufanyieni? Watoto wote walinyamaza kimya, wanamtazama baba yao. Baba yao aliwatazama watoto, akamwambia Mola wake, ya Rabbi, ye Mola wangu, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana haoni msaada kwa watoto wake. Madaktari wamemrudisha nyumbani, hawawezi. Watoto hawana cha kumsaidia. Anamwambia Allah, astaghfirullah, nisamee, nisikitikie ya Rabbi, nipo katika hali ngumu. Mzee anatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, nilikuwa nahangaika kujenga, kuwasomesha watoto hawa na wapeleka mbio, wamepata wanachokitaka katika dunia, leo hawanifai chochote. Ya Rabbi, nisamehe mimi Mola mja wako. Ya Rabbi, nipokee. Yule mzee anasikitika, pumzi zinapishana. Matokeo yake mzee macho anapanda juu, roho inaondoka, anaondoka huku chozi linamdondoka, kwa sababu yote aliyoyafanya katika ulimwengu haba ama mfura, ni bure tupu, hayana msaada na yeye. Baada ya kutoa darasa hiyo, ndio ikaleta kizaazaa. Nimeshuka katika mimbar, ghafla akanifata mzee mmoja, ukimtazama kenda hewani, pande la mtu, baba mtu mzima, anaweza kawa mimi ni mjukuu wake. Akanifata, machozi yanamtoka, anasema mwanangu, sijawahi kulia. Mimi nikawa nafikia masahara, anasema na miaka mingi sijui machozi yanatokaje, lakini leo umenitoa machozi. Mwanangu, naomba uwe mjukuu wangu kuanzia leo, kesho nakualika chakula. Tukakubali, si unajua tena hibba li nafsi matu, anasema innamal mu'minuna ikhwa, tukakubali chakula. Lakini yule bwana wakati amesimama mbele yangu sikutilia manani, nikisimama naye nasikia mwili unasisimka, mwili unajizoa. Sikuichukulia manani siku ya kwanza, akenda. Siku ya pili tukafanya mkutano. Ilipofika mida ya saa 2, kwa sababu alitualika chakula cha usiku, akatufuata. Alitufuata, ndugu zangu, hapa na kurudisheni nyuma kidogo. Wakati sisi tumefika, kuna mgonjwa wetu mmoja alitoka, kuna mgonjwa alitoka katika ardhi ya Kahama akaja Tabora. Kaagizwa na kaka yake, anafika Tabora. Sisi tumeondoka Tabora, tupo Kigoma katika mji huo wa Mahembe. Baada ya kuwa amefika katika ardhi ya Tabora Mahembe, wao wakamchukua yule mgonjwa wakamtoa Tabora pale wakamleta katika ardhi ya Mahembe tulipokuwepo sisi. Sasa wale walikuwa ni Waarabu typical, na katika kile kijiji kipindi hicho sidhani kama kulikuwa kuna Mwarabu. Hivyo waliingia usiku na tukawapeleka kwenye nyumba fulani kwenda kuwahifadhi, kwa sababu walikuwa wanaumwa. Walikuja watu wawili, mtu na shangazi yake. Huyo binti anajulikana kwa jina la Salma anaumwa, tukawa tumewahifadhi sehemu, hawatoki nje wala hakuna anayejua kama kuna mgeni. Lakini pia kulikuwa kuna vijana wetu wawili walipata homa.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunatoka kwenda kwenye chakula cha jioni, tukatoka sisi tulio wazima, wale wageni wawili tukawaacha, na hawa wagonjwa pia vile vile tukawa tumewaacha. Tunatoka, yule mzee anatuuliza, hao ndugu zenu wawili wanaumwa mbona hamwatoi twende nao? Tukatazamana, ni nani amesema kwamba kuna ndugu zetu wawili wanaumwa? Hapo ndipo ambapo question mark zilipoanza. Lakini alinishtua zaidi pale alipoulizia na wale wagonjwa wetu, na kuna wageni wa Kiarabu mmewaacha. Sasa sijui, sikujua kama yule bwana mwanzoni kabisa alitaka nimuelewe yeye nani. Anasema na wale wagonjwa wenu wawili naomba muwatoe twende nao. Basi tulibishana kidogo sana pale juu ya kuwatoa wale wagonjwa na kuwatoa wale wagonjwa wawili waliotoka Tabora wakina mama. Mwisho wa siku si tukashinda. Nikamwambia bana, kama tunakwenda katika mwaliko twende, kama hutaki mpaka tufatane wote basi. Lakini cha ajabu pale ukisimama naye hivi vinyoleo vinasimama, alafu baridi na joto vinakuja kwa wakati mmoja. Tukataka kuchukua magari, anasema ni karibu, tutembeni. Basi tukaanza kutembea taratibu, lakini kila ukisogea naye karibu unajisikia kuna nguvu ya ziada, unahisi kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Mpaka tukafika mahala tukakatisha. Sasa hivi njia mnavyotembea huku ni matuta, huku ni matuta, na ni usiku kiza, mnatembea na vitochi, alafu kuna ile mise kule Kigoma, kuna ile mise, ile miti ya ngazi imejaa mingi sana, mnapita mnasikia sauti tu za wadudu. Alafu nyumba yenyewe ni hapa, ukiacha pale center kijiji tunapokaa, nyumba nyingine hapa, nyingine ni kule, yani unaiona kwa mbali na zingine usizione, mnatembea kwenye mashamba. Lakini yule bwana tukitembea naye unajisikia ile hali ya kusisimka mwili inazidi. Mtu mmoja nilijua ile hali naisikia peke yangu, nikawa naivumilia. Mtu mmoja akanifuata, akanishika mkono, tukawa tupunguza mwendo, yule bwana tukaachana naye. Akaniambia, shekhe, huku tunakokwenda kweli ni salama? Maana huyu bwana kila tukienda naye nasikia mwili unasisimka. Ndugu zangu Waislamu, nikamwambia sio salama. Akasema, shekhe, una uhakika tunakokwenda kuko vizuri? Nikamwambia hili jambo Mwenyezi Mungu anasema khudhu khidhirakum, lakini na manazili ya siku ya leo yananikataa kabisa, leo siko vizuri. Lakini nafsi nyingine inaniambia nenda, kuna faida. Nafsi nyingine inaniambia kataa, usiende. Lakini nafsi ya kwenda inanipa nguvu. Lakini hebu ngoja tusikilize na hii nafsi ya kukataa, alafu tuone majumuisho ya nafsi inayokataa na inayolazimisha kwenda, ipi itakayoshinda. Nikamsimamisha yule bwana, nikamwambia, baba samani, niambie we nani? Nisikilize, namuuliza niambie we nani? Yule mzee anacheka cheka, ananiambia mimi ni babu yako, nimekupenda, twende tukapate chakula. Nikamwambia hapana, nataka hapa msafara unageuka, tunarudi. Niambie we nani, nje ya kuwa babu yangu, nje ya kuwa ni una kitu gani cha ziada? Yule mzee akanishika mkono, tukaruka kama tuta 10. Akaniambia, mjukuu wangu, nakutaka ufike nyumbani, utapata mambo hutonisahau mpaka unaingia kaburini. Na kwa mambo hayo utawasaidia watu wengi katika ulimwengu, ambayo watu wengi wanajaribu kusaidia na wanashindwa, lakini mimi nitakupa kitu kikubwa. Nikamwambia, babu, siendi kokote, nataka uniambie we nani. Yule babu bila haya alijipiga tochi usoni, akaniambia mimi ni mchawi. Tena katika ardhi ya Kigoma nina nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Kigoma nzima, mimi ni mtu mkubwa sana. Ingekuwa wewe umesikia mtu anakuambia typical yeye ni mchawi na ana cheo kikubwa, utasikiaje? Tuendelee na safari yetu. Tukatoka pale tukaenda. Wenzangu wananiuliza, vipi shekhe, umepata jibu gani? Nikamwambia twendeni tutajua huko mbele. Lakini tayari Ayatul Kursi zinasomwa kwa sababu ule ni usiku. Allah tabaraka wa taala anatuona, lazima usiku ule uendane na aya zile zinazoendana na ile hatari tulionayo, kwa sababu wa mabwana wajinga wamemroga mpaka mtume. Sisi binadamu wa kawaida ni kina nani? Kwa lazima usome, uweze kusema pale fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba wa in khiftu alla ta'dilu fawahida. Hapo huwezi kusoma aya za ndoa, hapo unapiga Ayatul Kursiyu, maana kuna aya zingine zina mahala pake. Ndipo nikaanza kusoma kimoyomoyo, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wewe ndiye Allah uliye hai, wewe ndio Allah, hauna mshirika na uko hai. La taakhudhuhu sinatun wala naum, haupatwi na usingizi wala haulali ya Rabbi. Nikiwa na maana ya Rabbi, watu wamelala, huu ni usiku wa manane, tuko na mwenyekiti wa wachawi katika ardhi ya Kigoma na ameniambia dhahiri, ya Rabbi wewe la taakhudhuhu sinatun wala naum, haulali wala hausinzii. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardhi, ya Rabbi, vyako vya duniani na vilivyopo katika ardhi, ili jitu ni la kwako wewe, tulinde na fitina zake.
Man dhalladhi yashfau indahu illa biidhni. Ya Rabbi, hakuna kinachopata ponyo isipokuwa kwa idhini yako. Emu tuponye na tukinge na ujabari ambaye bila haya ametualika chakula na tujue ametuwekea nini, na anasema yeye ni mwenyekiti katika nafasi ya Kigoma, anashika uchawi. Nikaisoma Ayatul Kursi, unairudia. Yule bana ananitazama anasema, shekhe, tusiumizane, mimi najua wewe ni shekhe kweli, achana nayo mambo, mimi nimekuita kwa wema. Wallah, ananiambia yule bwana, nimekuita kwa wema, acha kusoma hicho unachokisoma, kwa sababu ndani yangu kuna mahadimu sihiri, kuna uchawi uliopo ndani yangu, unaposoma unaniathiri. Hapo kanivuta pembeni, ndipo niliposema hapana, hizi ni kawaida tu, lazima tusome. Nikawa nazipiga mpaka tukafika nyumbani, tukakuta maetipoti yameandaliwa. Nyumba yule bwana ilikuwa na nyumba ya vyumba vitatu na sitting room kubwa, lakini upande wa kulia kwa mbali kulikuwa kuna kijumba kingine, na mkono wa kushoto kuna kijumba kingine, alafu kwa mbele kulikuwa kuna kijumba cha duara cha mgongo wa tembo, sijui wanaita kina kile manyasi yamekusanyika hivi pamoja, ni cha kamlango kake kadogodogo. Sasa tukaingia na umeme hakuna, kumbuka. Tukaingia hapa sebleni, tunakuta pale wamechinja bata, wamechinja kuku, wamechinja mbuzi. Mmoja kati yetu akafikia kunao, maana tukaribisha, mashehe, jamaa kashika maji, anataka kumwambia asile mtu. Khudhu khidhrakum, Allah anasema tuchukue tahadhari zenu. Jamani, mambo ni hatari, mambo ni makubwa. Dawa hii itakulinda na haya mambo tunayozungumza. Au njoo tufanye dua kama yamekwisha kukufika. Dawa hii inatoa sihiri iliyopo katika tumbo. Uchawi ambao umeingia katika tumbo, hii dawa inakwenda kuondosha, kwa sababu yule sheitani anapoingia katika kiwiliwili chako anaingia kupitia njia mbalimbali, kwa sababu jini wa kichawi au jini wa kawaida anaweza kujibadilisha kutoka hali moja kwenda katika hali nyingine, wa min hayatin ila hayy, kutoka katika jimbile jingine kwenda katika jimbile moja, kwenda katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Anaweza kujibadilisha kwa njia ya kimiminika. Wale mnaofikaga mnakunywa soda, mnakunywa maji bila bismillah, wewe unafika tu kita kita kita, unamkunywa yule sheitani. Umevuka njia panda, kakuvaa, kajibadilisha katika njia ya hewa, kakuingia katika njia tofauti tofauti. Hii itamfukuza na kumuondoa, na tafrani yake ni kubwa utakapokunywa dawa hii, na ndo nusura yako. Lakini insha Allah, zaitu hii hapa, Zaitul Ajabu inaitwa, ni dawa mujarabu sana kwa ajili ya kuziwia uchawi unaokaribia kuingia katika mwili wako ule kharijia. Na hii dawa ni fusho moja nzuri kwa ajili ya kujifukiza, kujipiga nyungu, na nyingine utakuwa unatumia kukoga kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Nikamwambia hapa hakuna anayekula chakula mpaka tuzungumze. Yule mzee akaniangalia, akanishika mkono, akaniambia sasa jamani, nyinyi kaeni hapa au mwanze kula. Nikamwambia sile mtu. Tukaondoka tukaenda kwenye kile kijumba nilichokuelekezeni cha duara. Tumefika katika kijumba kile, yule mzee ndio anaanza kunipa historia yake. Ananiambia, shekhe, kwa mara ya kwanza imani imeniingia. Kwa mara ya kwanza ulipogusia watoto wangu, ulipogusia watoto nikawakumbuka watoto watano. Ananiambia shekhe, mimi nilikuwa na kizazi, nimejaliwa watoto 12, lakini watoto watano nishawazika, wamebakia hawa waliobakia na mmoja yuko hoi ndani. Ehe, imekuwaje kuwaje? Akaniambia shekhe, nyanyuka kwanza. Kile kijisehemu tulivyoingia unakuta kuna kigoda, vigoda viwili, alafu vile vigoda vina miguu mitatu. Yeye akakaa kimoja, mimi nikakaa kimoja. Alafu kuna madawa mengi katika lile jumba, na katika mji wa Mahembe wanamsifu yule mtu kwamba ni mganga, na hata mke wake anajua yeye ni mganga, kumbe ni mchawi typical, lakini watu hawajui kama ni mchawi. Tumenyanyuka pale, tunakwenda ndani. Anataka akanionyeshe yule mgonjwa aliyoko ndani. Tunafika katika mlango, ananiambia mjukuu wangu, ngoja nikupe historia ya kwanza. Akachukua litochi lake kubwa, kuna mlango ambao kama huu, ananipigia pale kwenye mlango ambao uliorudishwa, ananiambia unaona nini? Nikaona alama za mikono karibia 4 au 5 ya kucha. Anasema shekhe, mtoto wangu wa kwanza ni huyu, mtoto wangu wa pili ni huyu, mtoto wangu wa tatu ni huyu, mtoto wangu wa nne ni huyu, wa tano ni huyu, na wa sita ndio yuko ndani, anatakiwa auawe, anatakiwa atolewe kafara. Na kadiri ninavyowatoa hawa, mimi ndo ninavyopanda cheo, na hawa watoto wangu wote ndo walikuwa tegemezi. Ananiambia msiba wake wa kwanza mtoto wangu ilivyokuwa, baada ya kumzika mchana, watu wamekaa mpaka saa 8 usiku, ndugu wanakaa tanga ndugu, ghafla unaona huku mjukuu wangu ananionyesha upande wa nyumba, anasema huku ndio yalipo makaburi. Unaona huku saa 8 usiku watu wamelala ndani, ghafla wanasikia mtoto wangu sauti yake anatoka huku, anapigwa bakora, anawaita watu wote kasoro ndani, kasoro mimi walioko ndani. Anamuita mamake, mama toka unisaidie mimi sijafa.
Fulani toka, mimi njoo, wamenichukua. Nani atatoka? Watu matumbo joto, anapigwa. Unajua uchawi wa zamani kwamba mtu akikuchukulia cha kwako au mtu akifanya jambo lako wanajidhihirisha, ujue kabisa kwamba wao ndo wamefanya. So uchawi wa sasa hivi watu wanaogopa ogopa. Anapita na ujue tu uchawi haujakugusa, haujakukamata. Mchawi hamuogopi mtu. Umemroga mtume wewe nani? Wanapita wakimfikisha hapa katika mlango, mtoto anashika mlango, kubakora zinapigwa. Katika kung'ang'ania ndo unaona hizi alama za kucha za kwanza. Unaona hii ya pili ni mtoto wangu wa pili, akanionyesha kucha zote zile na historia inafanana. Tukaingia ndani, akanipeleka kwa mgonjwa. Jamani, ndugu zangu Waislamu, binadamu sisi ni wabaya, ni wazuri, tuna hizi nyama. Enyi mabinti ambao Allah tabaraka wa taala amekujalieni, mkitembea unajihisi kweli umetembea. Amekutengeneza Mungu kwa shepu. Una umbo namba 8, una umbo namba 9, sijui una namba 10, zile mnazozijua nyinyi. Wazuri mashallah, ittaqillaha. Allah amekupa mtihani wa uzuri uliokuwa nao, utumie vizuri, utumie uzuri huo kwa mumeo, na wala msitowarishe muda. Kama kuna mwanamume anakudanganya danganya, bana mimi nataka tutaoana, tutaoana, na wanakuja wazuri wanataka kukuoa, emu kubali kuolewa, kwa sababu huyu atakuja saa nyingine anakupotezea muda, wewe unakaa unamvumilia na kujenga kihisia, ndo wale mnakuja kushtukia mtu ghafla kaolewa. Oleweni, ujana wenu mnauharibu, uzee wenu mtakuja kutumia na nani? Mtu kaishachoka, viungo visharegea. Mtoto wa kike kadri ambavyo anavyoshiriki tendo la ndoa anachoshwa, anachoka. Kachokee kwa mumeo. Siku moja mume wako akizunguka akisema maneno ya ovyo, anasema ulinikuta mimi sijashiriki tendo la ndoa, umenikuta bado msichana mdogo, umenilea mpaka sasa hivi, umenitumia, leo nataka kuja lakini sasa utamwambiaje mwanaume tayari ushavurugwa huko, mpaka baadaye unaanza kukoga madawa uolewe na mtu yoyote. Emu jihadharini jamani na uzuri na ubora. Si raha yako ni uzuri. Utumie uzuri wako katika njia inayofaa. Tumia uzuri wako kufaidi ndoa, mumeo akufaidi na wewe umfaidi katika ujana wenu. So ushazea, ushachoka, huna mbele hata nyuma, ndo nataka ndoa, salamu aleko, nataka ndoa, waleko msalamu, na wakati ushavurugwa kweli huko, nuksi ushazibeba zingine hata ujue umezitolea wapi. Emu jitulizeni, tafuteni waume wa waoe. Hivyo viuno mnavikatakata hovyo kama feni, hemu vikateni kwa ume zenu basi tuwaone. Maana kuna wengine akifika kama mbao ilopigiliwa na msumari. Jitulizeni, ittaqillah haithu ma kunta, mnaweza mkafa ghafla. Kufa ni ghafla, almautu yati baktatan, yanaweza kukukuta katika mazingira sio mazuri. Ishini katika toa ya Allah. Ndio maana mimi nawapenda sana wale ambao wanaotaka kuja kuwatengeneza waume zao katika mambo na yapenda, njoni tutawatengeneza washike adabu. Au kuna kijitu hapo kimekaa kaa hakitaki kukuoa, njoo tukiombee dua bana. Mbona Umar aliombewa dua na Mtume akasilimu? Akupende na anakupenda, mnakufa mnazikana. Wengine tuje tuwafunge kwa sababu wengine wahuni. Kuna watu wahuni hawatulii. Hiyo nimeweka hapo. Ndugu zangu Waislamu, kuingia ndani ghafla mwanamama naye akatufata, mama wa yule binti. Yule binti ni jamani, hizi nyama zinatunusuru hizi. Flemu imebaki, jicho limetoka, nyama zimeingia ndani. Jamani, unamtazama mtu mara moja mara pili urudii. Uchawi ulivyomtafuna, anakoroma tu. Nilivyomtazama yule mwanamama na yule mwanababa, nikamwambia yule mwanamama, hebu toka nje. Ah, baba mimi ndio mwanae na mimi ndio mama yake na nyinyi watoto wa kiume na yeye wa kike. Akamwambia mama, tutakuita, toka nje. Yule mwanamama akatoka nje. Yule mzee akaniambia, kweli we Makarama, kweli umejuaje kwamba huyu mwanamke sitaki ajue chochote? Yule mwanababa akanipa dawa, akaniambia, shekhe, hii dawa hii mwekee puani hapa, hii dawa chukua kwenye maji, japokuwa ipo kwenye shuka, mwagie, alafu sema unachokitaka ndicho kitakachokuwa. Hiyo dawa ninayo, una maradhi, nitaanza kuitumia hivi soon, nitaanza kuielezea kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Tukachukua ile dawa tukampaka puani, akapiga chafya sana sana. Nikachukua ile dawa nikachanganya kwenye maji nikaanza kumwagia huku. Sasa nasoma Ayatul Kursi, nasoma baadhi ya aya nazijua, nasoma yule dudu, lile jini likapanda, lakini kupanda kwake likawa linamtazama yule baba, jicho kama linataka kutoka kwa hasira. We mzee, mbona unatoa siri ambayo sisi ni agano letu, hatufanyi hivyo mpaka tutimize ahadi. Yule mtoto kainuka, anamtazama baba yake, ana miaka karibia 4 hajanyanyuka, ananyanyuka kwa mara ya kwanza, jicho lipo kwa baba yake. Yule baba ananiambia, shekhe, mimi sidhani kama na mwezi mmoja nitakuwa hai kwa hali ninayoiona hii. Ndugu zangu Waislamu, Baada ya hapo nikachukua yale dawa ile nikampiga nayo usoni, mengine nikamnywesha. Yule mwanamama akapiga kelele likamrusha. Yule mwanamama mama yake akashindwa kuvumilia, akatoka nje akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani anamkuta mtoto wake anasema anataka chakula. Nikawaita wale mashehe walioko sebleni, hiyo ni dawa baktata nujue. Nikawaita wale mashehe, sikilizeni, njoni njoni njoni. Wakaja, bebeni hivyo vyakula vyote, mimi sitaki tule pale, tahadhari muhimu. Wakabeba kile chakula wakakileta mbele ya mgonjwa. Basi bata aliletwa, kuku aliletwa, wali uliletwa, ugali uliletwa. Yule binti alikuwa anatapanya tapanya, anashikashika kiasi ambacho sisi wageni hatuwezi kula tena. Ungekuwa wewe ungekula? Shusha comment hapo nione, wewe ungekula hicho chakula? Waislam, baada ya kumtibu yowe likatoka nje. Wana kijiji bana, kumbe wako mbali, lakini likipigwa yowe sijui wenyewe wanasikiaje. Walijaa, nilikuwa nabebwa juu juu na rushwa rushwa, Sheikh Khalifa, ya Allah, takbir, Allahu Akbar, bila litazama tu lilezee. Baada ya kushuka yule mzee nikaenda nikakaa naye, nilikaa naye masaa 8. Alipata vipi uchawi? Darsa inayofuata. Alipewa na nani? Uchawi ni nini? Kitu gani unakabidhiwa? Masharti yake ya mwanzo ni yapi? Masea wanachukuliwaje? Dawa gani wanazozitumia? Na je, ukitaka kujinusuru na uchawi ufanye nini? Umri wangu ni mdogo tofauti na unavyoniona kwenye kamera, lakini na mambo mazito makubwa ambao ni ya mengine nimezaliwa nayo, Allah ameniruzuku, lakini mengine nimechukua kwa watu kama hawa, na lengo langu ni kuwasaidia kilillahi taala. Tusikose sehemu unayofuata. Namba ya kupiga ni alama kujumlisha 255 658 914 771. Mwenyezi Mungu atujaze majaza mema, atupe badala dunia kesho kiyama. Hizi dawa msizikose, lakini kwa wote wanaotoka, uwe fika Kigamboni, ulizia njia panda ya Kisota. Kama unaelekea Kibada, ukishuka njia panda ya Kisota, chukua bodaboda, mwambie nipeleke kwa Shekhe au Sharifu Makarama au Khalifa Makarama, atakuleta mpaka hapa nyumbani. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.